Uwanja huu ni mali ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza. Na uwanja huu umekuwa ukitumika kwa ajili ya michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara na umekuwa ni miongoni mwa viwanja vyenye hali nzuri katika viwanja vinavyotumika na Ligi Kuu Tanzania Bara. Nimesikitishwa sana na taarifa iliyosambaa mitandaoni ikionyesha vyoo ambavyo vinasemekana ni vya CCM Kirumba kwamba viko katika hali mbaya ambao ni hatarishi kwa afya za wote wanaoingia kwa ajili ya kutazama mechi kwenye uwanja huu wa CCM Kirumba. Nasikitika kwa kuwa kwa kweli sisi Kirumba hatuvitambui na hatujajua huyo aliyeposti taarifa hiyo labda akapiga picha vyoo vya nyumbani kwake au kapiga picha vyoo si vya taasisi gani au vya sehemu gani, hatuwezi kujua. Kiangalia viwanja sasa hivi vina ushindani mkubwa wa kupokea michezo mbalimbali. Leo hii CCM Kirumba imepokea taarifa ya kubeba mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho, kombe la FA. Sasa wakati mwingine huenda kuna njama ambazo zinatumika kuchonganisha uwanja wa Kirumba kwa wadau wake ili basi uonekane hauna sifa za kubeba michezo ya namna hiyo. Vyoo vya CCM Kirumba mtaviona ni vyoo ambavyo katika hali ya ukisasa, vina ubora wa hali ya juu, ambavyo hata ukiviona huwezi tilia shaka kabisa kwamba mtu akitumia choo hiko atapata labda madhara yoyote kiafya. Kwa hiyo niwaombe na niwatoe hofu wadau wote wa michezo ambao wamekuwa wakija kuangalia michezo mbalimbali katika uwanja wa CCM Kirumba, watambue hali ya miundombinu ya vyoo katika uwanja huu ipo vizuri, na mara kwa mara hata ikitokea itilafu yoyote ndogo, tumekuwa wepesi kuitatua kwa wakati ili kuwafanya wateja wetu, kuwafanya wapenzi wa soka na watumiaji wote wa uwanja wa CCM Kirumba wawe katika mazingira bora ya kutumia uwanja huu pasipo madhara wala madhira yoyote. Mnasikia viwanja vingi wakati mwingine vinafungiwa kukosa sifa, lakini nadra sana kuona uwanja wa CCM Kirumba ukifungiwa kwa kukosa sifa, kwa sababu management yake imekuwa makini muda wote katika usimamizi. Kwa nitoe tu rai kwa wote wenye nia ovu na wenye nia mbaya na uwanja wetu wa CCM Kirumba waache tabia hiyo mara moja, kwani itabidi tuchukue hatua za kisheria kwa ajili ya kuwashtaki. Sababu kama vyoo vyetu katika hali nzuri kama ambavyo mtashuhudia na mnavyoviona, hasa wao hivyo vyoo ambavyo vinaonekana ni vichafu, vimechafuka hata vitamaniki, wao walivitoa wapi? Wanatuchonganisha sana na wadau wetu wa soka, jambo ambalo si zuri.